Yaqulu Hafidh Ibrahim, mshairi maarufu, yaqulu: la tahsabanna al-ilma, la tahsabanna al-ilma yanfa'u wahdahu ma lam yutawwaj rabbuhu bikhalaqi fa idha ruziqta khaliqatan mahmudatan faqad istafaka muqassimu al-arzaqi. Al-ilmu kalghayth, al-ilmu kalghayth. Hafidh Ibrahim yaqul: la tahsabanna al-ilma yanfa'u wahdahu, usidhanie kwamba ilmu inatosha peke yake, ma lam yutawwaj rabbuhu bikhalaqi, muda wa kwamba mwenye ilmu, yule mwenye ilmu hajapambwa kwa tabia nzuri. La tahsabanna al-ilma yanfa'u wahdahu ma lam yutawwaj rabbuhu bikhalaqi fa idha ruziqta khaliqatan mahmuda faqad istafaka muqassimu al-arzaqi. Ukiruzukiwa tabia nzuri, basi Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kugawanya riziki wewe amekukhitari. Faqad istafaka muqassimu al-arzaqi. Ilmu ni kama mvua, ilmu ni kama mvua. Mvua ikiwa ardhi ni mbaya, ile mvua itakuwa haina maana yoyote. In tafsudi al-ardu tadhhab ni'matul matari. Ilmu ni kama mvua. Wal akhlaqu turbatuhu, na tabia ndiyo ardhi yake, mchanga wake. Alilmu kalghaith wal akhlaqu turbatuhu in tafsudi al-ardu tadhhab ni'matul matari. Ilmu ni kama mvua na tabia ndiyo mchanga wake. Mchanga ukiwa mbaya, ardhi ikiwa mbaya, neema ya mvua haionekani. Na ndiyo ilmu kwa tabia nzuri. Ilmu bila tabia nzuri, ilmu haionekani. Kuna watu walikuwa na ilmu humu, bahar fil ilm, lakini tabia zake mbaya kama mbwa. Iko wapi ilmu yake? Haikuonekana. Walikuwapo mtu ana ilmu, akisimama akitoa kalima, bahar fil ilmi, lakini tabia zake chafu, ilmu yake haikuwa inaonekana. Alilmu kalghaith wal akhlaqu turbatuhu in tafsudi al-ardu tadhhab ni'matul matari. Kwa ndugu zangu Waislamu, hususan tulabul ilm, tunatakiwa tujipambe kwa tabia nzuri sote pamoja, na si kwamba mimi ni barii au mimi nina tabia nzuri, la hasha, lakini sote kwa pamoja tunatakiwa tujipambe kwa tabia nzuri lillah, kwa ajili ya Allah, wala si kwa sababu ya maneno ya watu. Maneno yapo kweli, na kitu kidogo ni salamu. Salamu, kutoa salamu, hili ni jambo dogo kabisa kwa Waislamu, na ndio hili tunalorushiwa kwamba hatuna tabia nzuri, hatutoi salamu kwa watu. Tukutana na watu moja kwa moja kama magari, hatutoi salamu. Hili ni dogo katika tabia ambazo sisi tunaambiwa hatuna. Salafiyin hatuwapi salamu awamu. Wanasema tunadharau watu, tunadharau watu. Wala yakhfa alaikum kwamba kudharau watu ni katika kibir. Alkibir batarul haqi wa ghamtu nnas, kama alivyofasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kibir. Kibir ni kukataa haki na kudharau watu. Kwa hiyo usipomsalimia Muislamu yule anakuona wewe umemdharau.